Es Salaam.
Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kupitia Taasisi ya Chakula na Lishe zinaonyesha kuwa watu bilioni 1.5 duniani kote, ambao ni sawa na asilimia 60, wanaambukizwa magonjwa kwa kukosa matone ya vitamin A, huku asilimia 24 ya waathirika wanatajwa kuishi katika maeneo hatarishi. Taarifa hiyo inaeleza watoto milioni 6 iwapo wapo katika hatari ya kupata magonjwa kwenye nchi zinazoendelea kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2010, na kuonyesha waathirika wengine ni wanawake wanaoonekana kukosa vitamin A. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Chanjo ya matone ya vitamini A inatolewa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ili kuwalinda na magonjwa mbalimbali yanayoweza kuchangia watoto hao kupoteza maisha, licha ya uwepo wa vyakula vinavyoweza kutumika kama mbadala wa vitamini. Mratibu wa chanjo ya minyoo mkoa wa Dar es Salaam Alex Mkamba amesema lengo la kutolewa kwa chanjo hiyo ni kufikia lengo la kupunguza idadi ya watoto wenye matatizo.
Nini? Lengo tufikie 30% na tuweze kupunguza matatizo yanayotokana na minyoo pamoja na vitamini A kwa 80%. Kwa tukapata 80% tunaweza tukawa tumepunguza kiwango cha watoto kukua vizuri kwa siku darasani na kupunguza matatizo ya upungufu wa lishe pamoja na kuongeza ufanisi wake darasani.
Mkamba amekiri waathirika wakubwa ni wale wa vijijini ambao wameshindwa kupata huduma ya chanjo ya matone ya vitamini A kwa wakati.
Ukiangalia vijijini kuna vyoo vya aina mbili, vyoo vya maji na vyoo vya shimo. Katika mijini tuna 60% ya access ya sanitation na 40% ambayo tunapata nini? Ni vyoo vya nini? Vyoo vya shimo ambao tunasema ni dry water conservative, ni vyoo vya nini? Vya shimo. Hivyo vyote hivi ambavyo tunavyotumia, lakini vyoo vya tunasema vyoo vya maji ni vyoo ambavyo vinatumia mifumo mmoja. Tunatumia mfumo wa kwanza, tunatumia small treatment plant, yani nyumba yako umejenga ina access ya kuwa na kuna kitu septic tank na soakage pit, ile ni small treatment. Alafu na mwingine, mfumo mwingine tunatumia siwa. Sasa kwa mijini 60% tuna access ya kutumia vyoo vya nini? Hivyo vyoo vya maji.
Mratibu wa utolewaji wa matone ya vitamini A na dawa ya kutibu minyoo kitaifa Francis Mudaha amesema kuwa ni vyema wazazi wakatambua umuhimu wa watoto kupata chanjo hiyo ili kuwakinga na magonjwa yanayoweza kusitisha ndoto zao.
Bila kuwapa watoto hawa watapata athari zitokanazo na upungufu wa vitamin A, ikiwa ni pamoja na kutokuwa vizuri, kutoendelea vizuri, vile vile kuugua mara kwa mara, kwa sababu vitamin A ni muhimu katika kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya maradhi mbalimbali, mfano ya surua, kukohoa au maradhi ya mfumo wa hewa, maradhi ya kuharisha. Kwa hiyo watoto wetu wataugua mara kwa mara maradhi kama hayo endapo hatapatiwa nyongeza ya vitamin A au matone ya vitamin A.
Mudaha amesema kwa sasa wamekuwa na mwitikio mkubwa wa wazazi waliofikia zaidi ya 90% katika kuwapatia watoto matone ya vitamini A.
Tangu tulipoanza mwaka 2001, coverage au ufikiaji wa watoto umepanda kutoka 80% wakati tumeanza 2001, lakini sasa hivi tunazungumzia asilimia zaidi ya 90 kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5, maana yake miezi 6 hadi miezi 59. Kwa hiyo tulianza na coverage ya asilimia 80, lakini tukaendelea kila mwaka ikiwa imepanda. Sasa hivi tunazungumzia asilimia zaidi ya 90 ya watoto wote wanaolengwa na huduma hii wanafikiwa na huduma hizi.
Zoezi la utolewaji wa chanjo kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miezi 59 lilianza mwaka 2001 na limetimiza miaka 15 likiwa na lengo la kupunguza idadi ya watoto na wanawake wenye matatizo mbalimbali na kuepuka kukabiliwa na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha vifo. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.
Serikali imewasilisha bungeni muswada wa sheria ya marekebisho sheria ya maadili ya viongozi.